E bana Baraka, wakati mnaendelea na nyie kuwa mnadai hamuhitaji kocha Romain Folz mashabiki, lakini wenzenu Simba Sport Club tunaona leo wamemtambulisha tayari kocha wao. Unazungumziaje?
Kwanza sisi mashabiki wa Young Africans au wanachama wa Young Africans sio kweli kwamba tumuhitaji kocha. Ya, ni ule uelewa tu tunatofautiana. Kuna watu wengine wanatumia ile miemko ya kishabiki. Kwa maoni ya kishabiki unaweza kukuta mtu akawa yuko sahihi, lakini kwa mtu wa mpira kuna umuhimu wa muda katika soka. Kocha anapokuja ambaye anakutana na changamoto tofauti tofauti kama hizi, kwa mfano sasa hivi wachezaji wameitwa kwenye call up ya national team zaidi ya mara mbili tangu aje, na iko ni kipindi cha ndani ya mwezi mmoja tu, lakini pia amekabidhiwa timu ambayo ligi yetu imechelewa kuanza, kwa hiyo ratiba imekuwa ngumu kweli kweli. Lakini juu ya hayo yote kocha ameendelea kupata matokeo. Mechi ambayo amepoteza ni ya kutoa sare kule jijini Mbeya, ambayo kiuhalisia mara zote sio kwa kocha huyu tu, uwanja ule umekuwa mgumu sana kwa Young Africans. Tumeshuhudia makocha mbalimbali wakistruggle kupata matokeo. Kwa hiyo sio kweli kwamba sisi hatumtaki, ila ni uelewa tu wa mashabiki, tunatofautiana na huwezi kumzuia mtu kutoa mawazo yake. Ya, lakini kwa upande wa pili ndugu zetu Makolo wameishi kama mayatima kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku Mungu amewasikia kilio chao, wameenda kumchukua balozi wa wavutaji wote na wachora matatu duniani.
Au si?
Kocha wa Simba ni balozi wa wavutaji wote na wachora matatu duniani. Hizi ndo silaha za kocha wa Simba. Hizi unazoziona hizi ndo silaha zake. Yaani bila vitu hivi kocha wa Simba hawezi kufanya mambo yake yakaenda. Lazima ahakikishe anatoa mimoshi, lazima ahakikishe kwamba anakula vitu sana. Kwa hiyo kuna wale wachezaji wa Simba pale ambao hizo ndo shughuli zao. Basi watakuwa wamefurahi kweli kweli.
Unazungumziaje? Yeye anaweza akafanya kitu kwa Simba? Tumeona Fadlu Davids ameondoka, kaja yeye sasa.
Wanamuita Dimitar Pantev. Mimi naona yule amekuja kuongeza tu au kusababisha wachezaji waendelee kuwa wauni. Ndio ninachokiona kwa pale Simba. Faida tutakayoipata timu itakuwa wauni, watamaliza msimu huu, baada ya msimu na waona Simba wakipelekwa soba. Kwa yule kocha ambaye amekuja, ndugu zetu wajiandae kwenda soba, wana Simba. Sio wachezaji, sio stafu, sio viongozi, maana ataenda kuingiza uuni katika ile timu. Sisi tunaendelea kufurahi kwa sababu wakiwa na akili timamu tunawafunga mara 6 mfululizo. Sasa wakishaongezewa na yule muuni akiwatia uuni, atakuwa mara 10. Tunaona kabisa wanatuendelezea kututengenezea mazingira mazuri ya kufika 10. Zifike 10. Unajua Simba bwana ni timu ambayo inaongoza kuipa furaha Young Africans. Na ndio timu inayoongoza kutimiza malengo ya Young Africans. Bila Simba, Young Africans malengo yake yanakuwa hayatimii, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuhakikisha Young Africans anapata furaha, kuhakikisha Young Africans anapata mafanikio kwa kumchangia alama nyingi, lakini pia kwa kuendelea kuwa kibonde wake namba 1. Na tunashuhudia sasa hivi amemleta huyu kocha wao. Unajua kitendo cha kuwafunga mara 6 mfululizo Simba kimewachanganya kisaikolojia, hawako vizuri. Kwa hiyo haya wanayoyafanya ni watu ambao wameharibika, wameathirika kisaikolojia. Ndio maana wanaenda kumchukua mchola matatu yule, mvuta fegi, mvuta skanka yule aje ifundishe timu yao. Kiukweli nawaonea huruma sana sana kwa tamaduni za Kitanzania, kwa uhalisia wa Tanzania tulivyo, na kocha ambaye amekuja kwenye Simba, haki ya Mungu wamekosea sana kufanya choice hile. Nawaonea huruma.
Baraka, lakini mpira sio kama kuchora matatu ndo ataweza kufundisha Simba.
Usmart bwana unaanzia kwa mwalimu bwana. Ili kikosi kiwe smart, lakini mwalimu pia inabidi awe smart. Unajua mwalimu unakuwa ni kiongozi, lazima uoneshe picha nzuri kwa wachezaji wako. Sijui umeelewa. Sasa mchezaji kama yule atazuiwa asiende club, atamzuia mchezaji asiende club, kocha kama yule. Kocha kama yule atamzuia Kibu Dennis asile vitu vyetu vile. Kocha kama yule unamuona kabisa atamzuia labda Mpanzu bwana asitoroke kambini. Hawezi kumzuia. Yaani tunamuona, tunaona Simba wakienda kutengeneza bomu zaidi. Yaani ile bomu ambalo tayari shawalipukia wao wanaenda kulipalilia tena. Hamna kipya pale.
Huenda huyu atakaa lakini kwa muda mrefu, kutokana na Simba tumeona wamebadilisha makocha wengi, lakini sasa hivi amekuja huyu, huenda tukawa naye mpaka msimu ujao tena na mwaka ukaisha. Wanasemaga afiki Christmas, lakini
Kwa sababu ujue kukaa kwa kocha sawa inategemea na timu. Kama timu falsafa yao itaendana na uuni wa kocha, basi ataendelea kukaa, kwa sababu inawezekana pengine wao wamekuja hapa Kufanya maskani. Ikawa inawezekana Simba wanataka waifanye kuwa maskani. Kwa hiyo yule kocha atawafaa, lakini kama wanataka timu iwe timu ya mpira, sidhani kama yule kocha ana cha kuwasaidia. Mimi sioni kama ana cha kuwasaidia.
Sawa sawa. Leo tumeona bodi ya ligi TFF ametoa kuhusiana na mechi ile ya Yanga na Mbeya City. Ibrahim Bacca amefungiwa mechi 5, lakini pia baadhi ya marefa wamefungiwa wa mchezo huu.
Ni kweli tumeshuhudia, tumeona kitu kama hicho, lakini kwa upande wangu mimi kama shabiki wa Young Africans na mtu wa boli, swala la adhabu sawa, ambayo inatokana na kamati ya masaa 72, nadhani ni swala ambalo tulikuwa tunalitamani lifanye kazi, lakini kuna namna bora na namna sahihi ya kufanya kazi. Kwa Ibra Bacca mimi sisi kama timu, sisi kama Young Africans, sisi kama mashabiki wa mpira tunajua yale ni matukio ya kimpira. Mchezaji hawezi kukusudia kumuumiza mwenzake au kumsababishia matatizo mwenzake. Zile zinakuwa ni matukio ya kiuwanjani. Kwa hiyo kama ameitafsiri kama ni swala ambalo inabidi apewe adhabu, sisi tumelikubali. Sisi kama Young Africans, mchezaji wetu naamini siku zote shujaa wa kweli ndio anayekutana na changamoto. Hii ni changamoto kwa Ibra Bacca, naamini itakuisha na mambo yataendelea. Na kama lengo lao labda kuturudisha nyuma au kutukatisha tamaa, sisi tunalipokea in a positive way vizuri kabisa. Yaani kwamba hatuna shaka, ili mradi mchezaji wetu tusije tukamtoa kwenye focus, tukamtoa katika hali yake ya kupambania timu. Tunaamini alichokifanya ni kwa ajili ya timu. Kama wamekiinterpret hivyo, basi hilo wabaki nalo wao. Lakini pia kwa upande wa mareferees ambao wamepewa adhabu, ningetamani kujua ni kwa sababu gani, kwa sababu unampa adhabu kwa
Huenda labda kutokana na maamuzi ambayo yalitakiwa yawe sahihi, lakini wakaenda ndivyo sivyo.
maamuzi ambayo alitakiwa sahihi wakaenda ndivyo sivyo.
Kama labda ile ya Bacca utakuta ilitakiwa iwe red card, lakini
Mbona kuna mchezaji wa Young Africans pale kama sio Max Nzengeli alipiga, kama ni Duke Abuya nadhani alipigwa hadi teke la roho. Sidhani kama hiyo iliangaliwa na mchezaji wa Mbeya City. Sijui umeelewa. Sisi tukatafsiri kama mambo ya kimpira. Lakini kama kwetu limegeuka adhabu na kwa marefa limegeuka adhabu, basi sawa, niwape pole marefa. Hizo ni changamoto katika kazi na hizo ndio zinakufanya uwe bora, kwa sababu tunamshuhudia hata Arajiga alifungiwa mara kadhaa, lakini mwisho wa siku ameibuka na kuwa kocha ni refa mzuri sana katika ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo waichukulie kama positive challenge, itawajenga na itawasaidia.
Sasa kwa upande wako ukiangalia, je, unaona Bacca kutokosekana katika mechi 5, unaona ni pengo labda?
Hapana, kwa Young Africans ambayo ina kikosi kipana kwa sasa hivi, ambayo kuna mabeki wakati zaidi ya wanne, tunamzungumzia Ibra Bacca namba 1, tunamzungumzia Dickson Job namba 2, tunamzungumzia El Capitano Bakari Mwamnyeto na Frank Assinki. Hao wote ni mabeki wakati wenye kiwango na quality ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa Young Africans sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote, kwa sababu tangu hapo hatujawahi kuwa na tatizo katika center back. Tumekuwa wazuri, tunafanya sajili nzuri, lakini pia tuna ingizo zuri la Frank Assinki. Mimi naamini tutafanya alternation, tutafanya mabadiliko kidogo ambayo yatasaidia timu yetu na tutaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mechi zinazokuja.
Sasa bwana Baraka, nashukuru sana.
Asante sana sana.